Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu na kukuhimidi, kukutangaza wewe katika adhimisho la kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee, hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, naye pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, yaani Yesu Kristu Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu, na mamlaka ukutetemekea. Mbingu na nguvu za mbinguni nao maserafi wenye heri wakuadhimisha kwa shangwe za pamoja. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa unyenyekevu. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, Ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani yetu.
Ee Bwana, tunatangaza, twatangaza kifo chako. Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko. Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja. Ee Bwana. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
tusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kwa furaha na upendo tuinamiane kama ishara ya kutakiana amani.
Bwana Yesu Kristo, usikubali mwili Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Waamini wote simameni, simama mbele, tukamshike mkono askofu wa jimbo letu.
Leteni ndama walioshiba majani ya kondeni, mkamtolee Mungu Baba yenu wa mbinguni. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, toeni vile ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, toeni vile ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Peleka sadaka yako iliyo safi na ya kupendeza, ndipo utakapokitikisa kiti cha Mwenyezi. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, toeni vile ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, toeni vile ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Kumbuka yule mjane aliyetoa senti mbili, alibarikiwa na kuongezewa na Mungu Baba. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, toeni vile ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, toeni vile ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Kumbuka sadaka safi ni ile inayokugusa wewe, hiyo ndiyo sadaka ya ufalme wa Mungu. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, toeni vile ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni pa Bwana, toeni vile ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Halmashauri ya walei jimbo wao wamemchangia milioni 4. Makofi. Wamemchangia milioni 4 na umeshamkabidhi mhasibu wa jimbo. Karibu Baba Askofu.
Asante. Monsignori Deogratias Mbiku, Waheshimiwa mapadre madekano, Waheshimiwa maparoko wote, mapadri wote na mashemasi wote, mafrateri, makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei ngazi mbalimbali na familia yote ya Mungu, amani ya Kristu iwe nanyi. Awali ya yote, naungana nanyi kumshukuru Mungu kwa baraka ya siku nzuri. Aidha, nawashukuru ninyi pia kwa kujitokeza kwa wingi na kwa kushiriki vizuri katika adhimisho la mwaka huu la shukrani, la mavuno, la tegemeza jimbo. Sambamba na shukrani hizo, napenda kutangaza yafuatayo. Mpaka leo Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 125. Sasa hapa hakuna tangazo bado. Tangazo ndio hili. Leo naipandisha mojawapo ya parokia teule kuwa parokia kamili. Na hiyo ni parokia teule ya Bonyokwa. Sambamba na kuwapa hadhi ya kuwa parokia, namteua Mheshimiwa Padri Jeremias Msaki wa shirika la Salvatoriani kuwa paroko wa kwanza wa parokia ya Bonyokwa. Mpaka sasa amekuwa paroko msaidizi katika parokia ya Mwenge. Leo tunampa hadhi ya kuwa paroko wa Bonyokwa. Napenda nimkabidhi barua yake ya uteuzi pamoja na hati ya kuzinduliwa kwa parokia. Namuomba Padri Jeremia aje hapa. Kumbe ni wewe. Basi. Hapa ndani hii ni barua yako ya kuteuliwa na hii ni hati ya kuizindua parokia. Utume mwema. Asante.
Sasa wanabonyokwa, bango mlilokuja nalo likiandikwa parokia teule, sasa mlifiche. Naomba kama mkuu wa shirika la Salvatoriani yupo, naye nimkabidhi nakala ya hati. Asante. Kila la heri. Asante. Parokia ya Bonyokwa imezaliwa kutoka parokia ya Makoka. Kwa hiyo na paroko wa Makoka anakabidhiwa hati au nakala ya hati ya kuzaliwa kwa parokia mpya ya Bonyokwa. Aha. Hongera. Asante kwa kutuzalia parokia. Hiyo tumebakiwa na parokia teule 10. Taendelea kuzishughulikia polepole. Napenda pia kuwatangazia kwamba tumempokea shemasi katika jimbo kuu la Dar es Salaam kuwa mwanajimbo wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Huyo ni Shemasi Thomas Atian. Amomba aje hapa mbele muone. Huyo amekuwa hapa jimboni akifanya utume kama mwanashirika wa shirika la Majezuiti, lakini akajitafakari akaona kwamba anavutwa zaidi kuwa padri wa jimbo. Akaomba wakuu wake wa shirika wakamuondolea vibano vya shirika na kumruhusu apokelewe katika jimbo. Kwa hiyo tumempokea. Namwombea utume mwema na ukazi mwema na ukuaji mwema katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Asante, karibu. Tuendelee kumwomba Mungu atuzidishie mito mingi na mitakatifu kwa ajili ya kulihudumia kanisa lake. Basi nadhani baadaye tutaelezwa kuhusu sanamu hii ambayo tutaibariki leo. Kwa sasa naomba niachie hapo. Asanteni.
Mwashamu Yuda Tadei Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Monsinyori Mbiku, mapadri, masista, shemasi, nanyi ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunayo furaha kubwa pamoja na shukrani hii katika siku hii ya mavuno, tuna na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam, lakini pia kwa namna ya pekee katika kituo chetu cha hija cha Pugu.
Wanauwaka Jimbo Kuu la Dar es Salaam wamekabidhiwa kazi ya kulea kituo hicho. Kituo hicho ni cha jimbo, lakini kwa namna pekee UWAKA wamepewa kusimamia. Kwa hiyo kazi ya kukiwezesha kiweze kuenda mbele vizuri na kukamilika katika ujenzi wake ni kazi yetu sisi sote wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa pamoja na juhudi zote ambazo zimekuwa zikifanyika katika ujenzi wa kituo hicho cha Pugu, basi kuna kamati ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa mambo mbalimbali. Pamoja na hayo, UWAKA nao wapo wanaendelea. Sasa tuna programu ambayo kwa namna ya pekee tunataka kuianzisha kwa ruhusa ya Baba Askofu, naye ameshaturuhusu na kutupa baraka hiyo. Na leo nitaongea machache hapa, alafu baadaye Baba Askofu Mkuu ataweza kuibariki sanamu hii ya Mtakatifu Yosefu ambaye ndiye msimamizi wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Lakini pia sanamu hii imeshajengewa groto yake kule Pugu, itaweza kufikishwa kule. Lakini kabla ya kufika Pugu, itazunguka jimbo zima katika parokia zote sasa 126. Na ratiba yake itaanza tarehe mosi mwezi Disemba mwaka huu na kwenda kukamilika ikimpendeza Mungu mwezi wa 3. Kwa hiyo tuna mwongozo, kitabu kiko hapa. Kila parokia sanamu hii itakapofika kuna utaratibu wa kufuata, na kwa maelezo ya Baba Askofu Mkuu ni kwamba kila parokia itakapofika sanamu hii tutatumia utaratibu huu wote. Kutakuwa na maelezo ya utangulizi ambayo kiongozi wa UWAKA parokia husika anaweza akafanya yeye, au kwa maelekezo ya Baba Paroko kama kuna mmojawapo anaweza kuelezea kwa kusoma maelekezo haya. Kutakuwa na sehemu ya utangulizi, halafu kutakuwa na sehemu ya pili kumwongelea Mtakatifu Yosefu ni nani, watu waweze kumfahamu. Baada ya hapo, katika maelezo hayo kutakuwa na sehemu inayofuata wimbo ambao ni maarufu kabisa, tumekuwa tukiuimba. Baada ya wimbo huo wa Mtakatifu Yosefu kutakuwa na somo kutoka Hagai 1 sura ya Hagai 1 aya ya 2 hadi ya 9. Halafu baada ya hapo kutakuwa na maombi. Baada ya maombi tutasali sala ya Mtakatifu Yosefu ambao wengi tunaifahamu sala hiyo. Baada ya hapo kutakuwa na litania ya Mtakatifu Yosefu. Baada ya litania tumalizia kwa sala hiyo, na mwisho sasa wataalikwa watu wote katika parokia hiyo basi kuweza kutoa michango yao. Na michango hiyo lengo kubwa ni kwa ajili ya uinjilishaji, lakini pia kwa namna pekee katika kuendeleza kituo chetu cha Pugu. Tunahitaji kuanza na vituo vya njia ya msalaba. Kwa hiyo ni katika matoleo yetu Mtakatifu Yosefu atakapokuwa akizunguka katika parokia zetu, basi tuhakikishe kwamba tunamchangia. Anapopita hapo parokiani kwenu, basi mchangie mchango mnono ili basi kuweza kuendeleza kituo chetu cha Pugu. Na kama tulivyosema, tutaanza na vituo vya njia ya msalaba. Kituo hicho ni chetu wote wanajimbo, lakini kitatumika na wanajimbo na majimbo mengine na hata watu kutoka nje kwa ajili ya kujipatia neema na baraka. Kwa hiyo tunapenda kualika waumini wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa ruhusa ya Baba Askofu, tushirikiane kwa pamoja katika kumpokea Mtakatifu Yosefu kwenye parokia zetu na kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu mzuri. Wana halmashauri ya walei, hasa viongozi watano wa kamati tendaji, tunawaomba Mshirikiane pamoja na viongozi wa UWAKA ili basi kuweza kufanikisha zoezi hili kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3. Kwa namna hiyo tutakuwa tumekusanya kiasi cha kutosha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa Pugu. Fedha zitawekwa katika akaunti ya UWAKA ya Grotto ambayo kitabu hiki kimeeleza hayo yote. Basi kabla tujamkaribisha Baba Askofu kuibariki sanamu hii, na kwa ratiba inaanzia Dekania St. Joseph. Kwa hiyo Baba Askofu ataibariki, lakini pia kwa namna pekee tamkabidhi kitabu hiki dekano wa Dekania Mtakatifu Yosefu. Basi kwa viongozi wa halmashauri Dekania Mtakatifu Yosefu na viongozi pia wa UWAKA, basi wataweza kuchukua jukumu hilo ili tarehe 1 kuweza kuanza ratiba hiyo. Wataelezwa parokia gani inapoanza kuanzia St. Joseph na kuendelea mpaka tutaweza kuzimaliza parokia zote. Basi pamoja na hayo, kazi kubwa ya uinjilishaji inaendelea ndugu zangu. Tuna ruhusa ya Baba Askofu ambapo natambua kwamba mwezi wa pili tulifanya warsha WAWATA na ilifanikiwa vizuri sana. Mama zetu, pongezi zenu nyingi sana, sababu mlikuja kwa wingi. Lakini pia mwezi wa 9 ilikuwa ni zamu ya UWAKA. Pongezi sana kwa UWAKA, maana walikuja kwa wingi. Hongereni sana kina baba. Sasa tarehe 6 mwezi wa pili kutakuwa na warsha ya WAWATA na UWAKA. Nia na lengo ni kuinjilisha mama zetu, kuinjilisha baba zetu, ili kwa pamoja injili ikaweze kusonga mbele katika makundi haya. Tunaamini polepole kupitia katekesi endelevu za mtindo huo zitaweza kutusaidia sisi wa Kristo kuweza kuifahamu imani yetu vizuri. Kwa hayo niendelee kusema asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Basi sasa nikuombe Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kubariki sanamu hii, na tumuombe dekano wa Dekania Mtakatifu Yosefu, basi ataweza kukabidhiwa mwongozo huu wa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Tuombe. Bwana Mungu Mwenyezi, umependa Mtakatifu Yosefu awe baba mlishi wa mwanao Yesu Kristo, na tena umependa kumfanya awe mwombezi na msimamizi wa kanisa lako. Tunakushukuru kwa mwombezi huyu na kuomba, e Bwana, kwa maombezi yake uliimarishe kanisa lako likuwe katika imani, mapendo na ushuhuda wa Kikristo. Tunakutolea e Bwana sala zetu tukiomba uibariki sanamu hii ya Mtakatifu Yosefu ambayo itazunguka katika maparokia ya jimbo letu, ikiwasukuma na kuwafundisha watu kusali, kumheshimu na kumpenda Mtakatifu Yosefu na kanisa. Utupe imani thabiti kwa mwanao Yesu Kristo kama yeye Mtakatifu Yosefu alivyomwamini na kumpokea kwa upendo. Upende basi kubariki sanamu hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Namwomba dekano wa dekania ya Mtakatifu Yosefu.
Ya tukio hilo nina matangazo mawili. La kwanza ni kuhusu mkusanyo wa sheria ya kanoni, Code of Canon Law. Hii ilikuwa nyingi sana katika Kiingereza na hasa originally ilikuwa katika Kilatini. Sasa kumekuwa na timu iliyo itafsiri kwa Kiswahili kinachoeleweka. Ilikuwa timu ya watu 10 wenye maarifa ya sheria za kanisa, zikiongozwa timu hiyo na Askofu Robert wa kule Same akiwa mwenyekiti, kwa sababu pia ni mwanasheria, na makamu wake ni Askofu Msongazila wa Musoma. Wakawa na watu wengine 8 wanasheria, na katibu wa timu hiyo alikuwa ama bado yupo na timu haijatenguliwa, ni Mheshimiwa Padri Mchamungu, mwanasheria huyu na mwalimu wa Segerea. Wametafsiri na kuweka katika kitabu hiki. Sasa kinatolewa kwa waamini wote wa Katoliki. Someni, mtapata maarifa mengi sana, hasa kuhusu masakramenti na ibada mbalimbali za liturujia. Watu wa ndoa wana shida nyingi sana, hawajui la kufanya. Soma hapa, utapata mwongozo mzuri sana wa kuhusu ndoa yako. Hata kama una matatizo, utaweza kushauriwa namna ya kuyatatua au uende wapi, utatuliwe vipi. Ni yote utayapata katika kitabu hiki cha sheria za kanisa. Wote mnaalikwa kusoma. Bei yake ni 20,000 kwa nakala moja. Ni bei nafuu sana, tena ni hard copy. Utakipata kitabu kizuri kwa bei nafuu kama hiki. Hongera sana kama ukipata. Na leo kabla mnaambiwa wale wanaohusika wa TC nadhani wapo wameleta hapa, unaweza kupata hapa hapa kwa 20,000. La sivyo nenda katika bookshop ya hapa Msimbazi Center. Hawa Msimbazi Center wanauza kwa rejareja kila nakala 22,000. Ukinunua boksi zima utapata kwa bei ya 20,000, ila rejareja uwe tayari kwa 22,000. Hiyo nawakaribisha wote, hamtakuwa na sababu ya kupata tabu ya kutojua la kufanya unapokuwa na matatizo ya masakramenti. Utapata yote humu ndani. Tangazo la pili ni kuhusu Baba Askofu ameamua msiondoke na njaa. Wote hapa mtalishwa, wote, hata kama mko 8,000, wote kula leo. Ndio shukrani hiyo. Sasa tusiye tukaenda fujo tukanyang'anyana chakula. Naomba tufuate utaratibu uja ufao unaofaa, na huu ni ufatao. Tutakwenda kidekania na mahali nitatamka. Wewe dekania yako sikiza kwa makini, na vikundi vingine pia vitachomekwa humo, msikize vikundi gani na unakwenda wapi. Naanza na dekania ya Kilimahewa, dekania ya Mbagala, dekania ya Kigamboni, dekania ya Ukonga na wanakwaya wanaoitwa ukwakata. Nadhani ndio hawa hapa. Hao wanakwenda kwenye ukumbi wa Kardinali Adams. Ukumbi wa Kardinali Adams na ufahamu, tunafanya wengi sana huko. Ukumbi huu uko sehemu ya nyuma kule.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Abariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Samahani, ni saa tangazo moja muhimu. Uongozi wa WAWATA jimbo unaomba ile timu ya wainjilishaji waendao Mafia pamoja na wenye viti wa WAWATA dekania kukutana hapa kwenye hema iliyopo karibu na Mkombozi Benki hapa mara baada ya misa hii kumalizika. Asanteni. Milele amina. Wewe jambo. Habari za Mwananyamala? Wewe mwenye nimekuona mwenyekiti wa Mwananyamala yule. Ah, wewe Mwananyamala wewe. Asante. Ah, bana kabisa. Salamu lakini. Nakuona. Asante. Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristu. Kama bado unatizama Jugo Media, leo ni siku ya mavuno na tukiwa katika shughuli hizi za kuhitimisha siku ya mavuno. Hapa niko na babu ambaye ameonekana ni kivutio kizuri sana siku ya leo katika upande wa kwaya, na kwa kweli umetuinjilisha vizuri babu. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Naomba jitambulishe na unatokea parokia gani?
Mimi naitwa Stefano Pinocchio Milinga au Steven Pinocchio Milinga.
Unatokea parokia gani?
Mimi parokia yangu ni Benedikto Abate Wazo, lakini kwaya nayohudumia mimi kwa miaka mingi nimetokea nayo mbali toka kijana, nahudumia kwaya ya Mtakatifu Cecilia Tegeta yenye huko Kunduchi huko.
Ndio. Mzee, kwanza hongera sana kwa uimbaji mzuri.
Nashukuru muendelee kuomba kwa Mungu kwa sababu umri unao unahitaji sala zenu vijana, sala za wengine wote.
Ni kweli, lakini mambo uliyofanya leo hata vijana naona sidhani kama kwa nafasi kubwa wanaweza kuyafanya. Maana umeonyesha uwezo mkubwa wa kupiga kayamba. Sijui ulijifunzia wapi hiki kitu?
Kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Mimi sikujifunza kayamba kwa mtu, isipokuwa siku ya kwanza nimeingia kwenye kwaya nikakuta kayamba ndogo kama hii, nikajaribu kupiga, nikajaribu, mwisho nikabuni mwenyewe kutengeneza kubwa kidogo hii, nikatengeneza. Kwa hii nakwambia na leo hapa mwisho mimi nimekwenda pale ni kwamba ni mpya, ilikuwa haijapata baraka, nimekwenda kwa askofu aitwa. Huwa sipendi kutumia kitu bila baraka. Kuna mbili ambazo ndogo na hii zimepata baraka leo.
Sasa sikufundishwa na mtu isipokuwa nabuni mwenyewe tu wangu kwamba naongeza ujuzi. Kwa namna nyingine najaribu kuwashawishi vijana kwamba mimi hakuna kitu ambacho sikubaliane kama kio tuambia kwamba kimepotea, tumepoteza nini? Hakuna kinachopotea. Kwamba tumepoteza lulu, hakuna. Mimi neno sitaki. Nataka vijana, najitahidi sana kuwavuta vijana kwamba wajibidishe. Tatizo la vijana wetu sasa hivi ni kwamba wanataka mpaka labda najitahidi sasa kumhamasisha. Kwa mfano hii shughuli ya ngoma, nashukuru kuniita hapa, ni kwamba toka nimeanza kuhudumia sasa hivi kwa jimbo kuu la Dar es Salaam, kila kiongozi anayepewa uongozi na teoria, mimi ndio mwenyekiti wa vyombo, wapiga vyombo na kila kitu ni mimi nahusika. Kwa hiyo na miaka karibu sasa inakwenda mwaka wa 22 nacheza kutoka marehemu Mbwauki, ninao kina Mgandu, ninao kila utobadilisha, mimi napewa uongozi. Naambia jamani, hebu nisaidie, nasema hapana mzee, kwa busara zako endelea. Kwa hiyo naendelea kwa sala pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nashukuru Mungu. Nina mke mmoja na watoto watatu na mjukuu mmoja. Umri wangu ni miaka 67. Ikija mwezi wa 11 huyu tarehe 28 nitakuwa naingia 68 sasa.
Hongera sana.
Nashukuru.
Na ni kipaji kweli kweli, kwa sababu baba amehudumu kwa miaka 22, lakini umahiri baba uko vile vile miaka 67. Wanasema chombo kina kwenda kwenda upande upande, lakini ndio kinafika hivyo. Kama ulikuwa unatizama live misa ya leo, uliweza kumuona baba akiwa anatumbuiza na chombo chake hichi ambacho amekibuni yeye mwenyewe, na amesema leo alikileta kwa ajili ya kupata baraka. Naweza mzee ukatupigia kidogo kwa faida ya wawili watatu ambao wakutizama misa hii live.
Bila tatizo, kupiga si tatizo, labda kwa nyongeza tu kwamba sio hii tu pekee kwenye kwa yangu. Pia mimi ni kama kwa ya masa napimisha, kwa hiyo napiga ngoma nadhani kuniona. Kwa hiyo hivi vyombo lazima nivimudu kusudi kukitokea mtu hayupo mimi naziba pengo. Kwa hiyo vyote ni kwamba navyo. Sasa kama kayamba pia ujuzi wangu ni kwamba naweza nikapiga kwa namna tofauti.
Tupe kidogo.
Kwa mfano hapa naweza nikabadilisha, na kuna moyo. Kwa hiyo unaweza kutumia namna yote ukajaribu ukapigia huku, haina shida, ni kujituma tu.
Asante, lakini huo ni ujuzi binafsi jamani, msige, tumfuate babu atufundishe. Mimi nakushukuru sana, nikutakie siku njema babu, asante sana.
Asante sana.
Hongera kwa uimbaji mzuri na uinjilishaji.
Wakati wote mkihitaji namba yangu ya simu naweza nikawaachieni. Wakati wote mkihitaji kwamba labda mko wapi niambieni nije ili tuinjilishe. Mimi nafurahi, sio hapo unavyoona peke yake, ni kwamba nimekuwa nikiitwa, nimekwenda Kyela, wameniita kupiga kayamba, kaniambia nilipe kiasi gani, nikamwambia karama nilipewa bure, natoa bure. Nimekwenda Manyoni bure, nimekwenda Ifakara ni bure. Ukinipa nauli mimi nakuja tu, sina matatizo, lakini hii sichukui, Mungu ananilipia.
Asante sana mzee. Karama amepewa bure na Kayamba anapiga bure. Asante sana. Naam, na bado nikiwa naendelea kutembea tembea hapa nakutana na huyu kaka amevalia shati la manjano na tai. Ni watu tuliwaona kwenye maeneo fulani, kwa kweli wamefanya utume mzuri. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina ndugu.
Kwa majina unaitwa nani?
Dominic Paul Banzi, parokia ya Mama Bikira Maria wa Fatima Msimbazi.
Kutoka parokia ya Msimbazi. Kumbe wewe ni mwenyeji hapa.
Ndiyo, ndio.
Na ndio maana ulikuwa unapiga mirindimo ya wenyeji wenyeji, unapiga kwa kujiamini.
Ndiyo maana mchezo kwao utunzwa au hujui hilo?
Na ni kweli na umetunzika vizuri. Nashukuru. Lakini pia mnaweza kutuibia siri kidogo, ni ipi siri nzuri ya uimbaji wenu? Mnajua mnaimba vizuri, lakini zipo kwaya nyingi nazo pia zinahitaji kujifunza ambazo hazikuwepo siku ya leo hapa. Ni ipi siri yenu kubwa ya uimbaji?
Siri kubwa ya uimbaji ni nidhamu na utii. Hiyo ni siri kubwa ya uimbaji. Kama hauna nidhamu, hauna utii, hata uwe unajua kiasi gani, ni sawa sana kutwanga maji kwenye kinu, huambui kitu.
Ndio, ni kweli kabisa. Mkoa ambaye huna utii na huna nidhamu, watakuwa wanatonga maji kwenye kinu. Ni muhimu kuwa na utii na nidhamu. Lakini pia kaka, siku ya leo mazoezi mmefanya kwa muda gani?
Ni mazoezi endelevu, siwezi nikasema ya mwezi mmoja au ya wiki mbili. Ni mazoezi endelevu tangu tuliporuhusiwa tu kwamba mikusanyiko ianze baada ya janga la COVID-19, basi tukawa tunakutana kila baada kwa mwezi takriban ni Dominika mbili. Tunakutana hapo Msimbazi kama wanajimbo wote kwa pamoja saa 9 jioni mpaka saa 11 kwa ajili ya maandalizi ya misa hii kubwa. Unajua misa hii ilikuwa na nyimbo nyingi, kumbe basi ilihitaji mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo tukawa tunafanya mazoezi kwa muda huo, naweza kusema takriban kama miezi mitatu hivi. Na ndio maana umeona tumeimba vizuri na idara zote zimekamilika kwa uzuri.
Si mimi nikutakia siku njema, naomba ukapumzike maana sio kwa balaa lile la leo. Nakushukuru sana kaka.
Tumshukuru Mungu, pia nashukuru nanyi.
Amina. Amina, amina.
Asante sana.
Asante sana. Naam, na baada ya miongoni ya mambo mengi yaliyofanyika siku ya leo, pia kuna lililotokea na lililowapa furaha watu wa kutokea parokia ya Kimara Bonyokwa. Sasa imekuwa parokia, sio parokia teule. Na
Ilikuwa parokia teule ya Yohane Mbatizaji Bonyokwa, na tunamshukuru Mungu kwa leo tumetangazwa kuwa parokia kamili. Ni swala la kumshukuru Mungu sana.
ni kweli kabisa, na nimeona kweli mlikuwa mna furaha. Na ni kipindi gani mlisubiri hii hali ya kutangazwa kuwa parokia ya kujitegemea?
Hasa kwa kweli imeanza muda mrefu, imeanza muda mrefu. Tumeanza kuwa kigango, baada ya kigango tukatambulishwa kuwa parokia teule. Baada ya parokia teule hatukukaa sana, nafikiri ni mwaka mmoja na nusu hivi tangu tumetangazwa parokia teule. Tumeitegemea muda mrefu, tumeitarajia muda mrefu, na leo tumekuja kwa wingi tukiwa tunajua Mungu atashusha neema zake, na bahati nzuri amezishusha neema zake. Na pale askofu mkuu alivyotangaza kwamba sasa ile bango ambayo mlikuja nalo la parokia teule mlitupe, sisi tayari tulikuwa tumeshatengeneza la parokia kamili. Hapo hapo tukaondoa, tukawa na mashamshamu, kila mmoja amefurahi kwa baraka za Mwenyezi Mungu kutokea leo.
Hongereni sana. Na wewe binafsi umejisikiaje baada ya kutangazwa kuwa parokia?
Hapa nilipo mimi binafsi na wenzangu tumefurahi sana sana. Na hapa tukitoka hapa kwenye chakula ambacho cha mtume alichotupa leo, ubwabwa leo tunausherehekea vizuri, na tukitoka hapo parokiani kwa ujumla sote tutafanya sherehe. Ni swala la heri, ni swala la neema kuwa katika parokia ambayo imetangazwa peke yake leo. Siku nyingi tunaonaga zinazaliwa hata mapacha, lakini leo imezaliwa mtoto wa pekee Yohane Mbatizaji Bonyokwa. Ni swala la kushukuru Mungu.
Tushukuru siku ya mavuno, nami nikupongeze na nikutakie kila laheri mwana parokia mpya wa Kimara Bonyokwa, Yohana Mbatizaji.
Yohane Mbatizaji.
Haya, asante.
Asante sana, shukuru sana.
Nashukuru. Na baada ya kukamilisha siku yetu kwa uimbaji mzuri zaidi, lakini naviona vidole hapa vimeregea regea. Sijajua shida ni nini kaka, tumsifu Yesu.
Nini kimelegea?
Vidole naona kama vina
Sasa sifa nzuri ya organist au mpiga kinanda vizuri lazima awe na vidole laini. Kwa hiyo sitegemee vidole vyangu mimi kukakamaa, lazima viwe vilaini na kuna namna ya kufanya viwe hivi. Sasa sitakwambia kwa leo.
Asante, sawa, umeficha siri yako. Na unaweza kujitambulisha unaitwa nani na parokia unayotokea?
Kwa jina naitwa Alex Ulamila, natokea parokia ya Bikira Maria Mkombozi Kipawa.
Kipawa. Na unaweza kuwaambia leo ulikuwa upo kwenye kategori ipi hapa katika tasnia hii ya kwaya?
Mimi nadhani sihitaji maelezo mengi sana, na kwa sababu kama wamefuatilia misa nzima kwa hiyo watakuwa wameona, na kwa sababu umeanza kuuliza masuala ya vidole, nadhani mtu anaweza akajiongeza akajua. Ila kwa kifupi nilikuwa kwenye kitengo cha kinachoitwa kinanda, basi na mimi nilikuwa nabonyeza bonyeza pale walau basi milio fulani itoke na watu waweze kuimba.
Lakini katika huo walau huo tumeona mambo makubwa umeyafanya pale, ukizingatia na umri wako sio wa miaka 40 na, lakini umeweza kufanya mambo mazuri hivi. Ulitumia muda gani kujifunza?
Sasa hilo swali ni gumu. Unajua kujifunza kunaendelea. Yaani ni kitu ambacho ni kipo yani. Yaani mpaka leo hii bado naendelea kujifunza. Kuna vitu naendelea kujifunza na pengine nitaendelea kujifunza kwa muda mrefu. Lakini ilichukua takriban mwaka mmoja. Kwa sababu nilisoma seminari, Visiga Seminary. Kwa hiyo ile kidato cha kwanza ndio muda ambao nilijifunza kupiga kinanda. Na nakumbuka kufikia mwisho wa mwaka katika ule mwaka wa kidato cha kwanza, ilikuwa nadhani ni Jumapili ya mwisho kuelekea kwenye likizo la kufunga mwaka, niliweza kupiga misa nzima peke yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwa mafanikio hayo, naweza nikasema nilitumia mwaka mmoja walau kuweza sasa kupiga kinanda kwenye misa hivyo.
Ni historia ya kuvutia kwa kweli. Mimi nikupongeze sana kwa siku ya leo. Hongera sana kwa uinjilishaji mzuri, umetuinjilisha vizuri sana, nashukuru sana, nakupongeza sana na uendelee kujifunza kwa kuwa bado umesema bado unajifunza.
Asante sana, na pengine niwatie moyo wale ambao wanaendelea kujifunza. Huu mziki ni wa kwetu wote, sio wa watu fulani maalum. Ndio maana unaona hata hii kwaya ni ya kwetu wote, wala sio ya watu fulani. Kuna watu ambao wanafikiri labda ni kwaya ya watu fulani hivi special nini, lakini ni ya kwetu sisi wote. Kwa hiyo tunawakaribisha vile vile kwenye kwaya yetu ya jimbo, watu waje na watu wenye vipaji vya mziki wasikate tamaa. Cha msingi tu ni kuwa msikivu, kusikiliza kutoka kwa wanaojua, kufuata ushauri, basi utafika mbali.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Asante sana kaka.
Asante.
Itabidi na mimi nikutafute unifundishe fundishe. Na nikipitia pitia hapa naona maandishi yameandikwa, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Zaburi ya 116 mstari wa 12. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante sana, nashukuru.
Naomba ujitambulishe kwa ajili ya watazamaji wa kufahamu wewe ni nani na una cheo kipi.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Margaret Kongo, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Ni mwenyekiti
Wa halmashauri ya walei Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu.
parokia Kanisa Kuu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kwanza hongera sana.
Asante.
Unajua tumezoea wenye viti, yani nafasi ya uwenyekiti huwa anapokeaga baba, alafu mama huwa anapokea hata kwenye umweka hazina, lakini mama tu kumuona tayari ni mwenyekiti na mambo yanayofanyika huko Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu ni makubwa. Hongera sana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Na umejisikiaje kwa siku ya leo baada ya kupata tuseme ni ushindi, kwa sababu tukiangalia katika dekania yenu ya Mtakatifu Yosefu, ni Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu ndio limekuwa mchango mkubwa zaidi katika mavuno ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni upi msukumo uliotumika kwa kuwashawishi watu ili waweze kutoa kiwango kikubwa hicho kufananisha na makanisa na parokia nyingine?
Asante sana, kweli tunamshukuru Mungu, na tulikuwa tunajishindanisha wenyewe, tulikuwa tunataka kushindana na kile tulichotoa mwaka jana. Kwa hiyo tuliwekea lengo kubwa kuliko la mwaka jana. Lakini siri kubwa ya mafanikio yetu ni furaha. Yaani kipindi cha mavuno kinaandamana na furaha nyingi sana. Tunakuwa na mambo mengi sana ambayo yanatuleta pamoja, tunafurahi pamoja na hivyo watu wanatoa. Kwa hiyo tunakuwa, kwa mfano, tutakuwa na tamasha la kwaya, tunakuwa na fete, vyakula vinapikwa, mtu anakuja anakula kanisani na familia, tunakuwa na michezo, sports bonanza, watu wanacheza, lakini kila mtu anayecheza anakuwa na wadhamini, wanamdhamini. Alafu tunakuwa na misa kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo. Tuna jumuiya kama 20 hivi, lakini kwa sababu watu wameandaliwa na wanafahamu umuhimu wa kutoa, basi hata jumuiya tunapata kiwango kikubwa sana kwa ajili ya mavuno. Tunamshukuru sana Mungu.
Ni mipango mizito kweli kweli kuona mama kama huyu anaandaa mikakati mizito, maana wameonyesha vyanzo vyao na chanzo kikuu wamesema kuwa ni furaha. Furaha ndio inayofanya wao waweze kupata pesa nyingi, na unaweza ukawaambia tu wanaotizama ambao pia hawajui mpaka sasa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu lilichangia kiasi gani, unaweza ukawaambia tu
Asante sana. Tumeleta mavuno kama tegemeza jimbo, kama shukrani Mungu, na kauli mbiu yetu ilikuwa ndio hii niliyovaa hapa leo, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Sasa kila mtu alikuwa anajitafakari, anaona kwa kweli nikikumbuka mambo ya mwezi wa 3, mwezi wa 4 mpaka leo niko hapa, Mungu amenitendea makuu. Kwa hiyo tumeleta milioni 220.
kweli Milioni 220. Hongereni sana.
Asante sana mtangazaji.
Nawapa hongera mara mbili, mara mbili mbili, hongera, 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 hongera tena na tena. Haya basi mama, mimi nikutakie mapumziko mema siku ya leo. Najua kazi nzito sana unayofanya kuongoza kanisa mwanamama na kufikia mafanikio makubwa kama hayo ni jambo la kupongezwa kwa kweli.
Asante sana Jugo Media, tunawakaribisha tarehe 9 mwezi wa 12 saa 11 jioni, tunabariki na kuzindua nyumba yetu ya Mtakatifu Yosefu.
Na tunawaahidi hatutakosa.
Karibuni.
Asante sana mama.